Mimba haitegemei tu kushiriki tendo la ndoa katika siku za hatari, hapana, bali mimba inategemea vitu vingi mpaka unaiona inakamilika. Ninazungumza na wewe mwanamke ambaye hasa huwa unashiriki kila mwezi, lakini kupata mimba kwako imekuwa ni changamoto. Mimba inategemea homoni za uzazi kuwa katika viwango vinavyotakiwa, homoni zote zinazohusisha upatikanaji wa mimba. Zipo homoni nyingi, sio moja tu. Lakini cha pili zinahusisha mayai kuwa yanapevuka vizuri na mayai yaliyokomaa ambayo yakikutana na mbegu za mwanaume basi mimba inatokea vizuri. Lakini cha tatu inahusisha mirija ya uzazi kuwa wazi na isiwe na uchafu au makandokando ya aina yoyote, ili yai likutane na mbegu za kiume. Lakini mwisho inahusisha mfumo wako wa uzazi wote au mfuko wa uzazi wenyewe kuwa safi na salama, kusiwepo maambukizi ya bakteria ukeni wala changamoto ya PID, kwani PID ikiwepo inaweza ikapelekea ule uchafu wake kufyonza mbegu za kiume kabla hazijaanza kuogelea kwenda kutafuta yai. Zinapomwagwa tu zinaharibikia pale pale, na kila mwezi unashiriki na mimba hakuna. Niko hapa kukusaidia kama umekuwa ukitafuta ujauzito bila mafanikio, kwani nimewasaidia wengi kama wewe na leo hii ni wajawazito. Karibu.